Yanahitaji kwamba lile jambo sio la jambo la lilikuwa la Yanga tu, limegusa hadi serikali. Ndio maana unasikia tumepewa kiwanja, tumeongezewa sehemu ya kiwanja na nani? Na Mheshimiwa Rais. Umeona hilo? Je, hilo zoezi mbona uulizi limeongezwa lini?
Sawa. Kuna kitu hapo nilikisikia juzi kutoka kwa rais wa timu kwa maana ya injinia. Alisema kwamba tayari harakati za kuanza ujenzi wa uwanja wa Yanga zimeshaanza, eneo mmeshapewa tayari, na kuna watu wakawa na hoji kwa nini anakuja kusema katika kipindi hiki ambacho anaelekea mwishoni, nani miaka yake ya kuwa pale inaelekea mwishoni, kwa nini anasema katika kipindi hiki?
Wakati wowote wa jambo linapotamkwa ni mimi nadhani kila jambo linatamkwa kwa wakati sahihi. Kila jambo linatamkwa kwa wakati sahihi na wakati wenyewe sahihi. Injinia aliahidi kwamba uwanja utajengwa ndani ya kipindi chake. Kwa hiyo kwani kipindi chake kimeisha?
Bado hakijaisha, lakini kipo ukingoni.
Basi ni wakati sahihi, hata kama ni ukingoni, lakini kipo sahihi kwamba ahadi yake imetekelezwa.
Alisema utakamilika, kumbuka, alisema utakamilika, sio utaanza.
Wewe unajuaje kama hautakamilika kwa kipindi chake?
Hata kama ni mwaka mmoja uwanja kwa utakamilika.
Kwani nini kinachoshindikana? Labda wewe una mashaka gani juu ya kushindikana ya jambo?
Ni au kama ni uwanja tu ambao ni kutengeneza tu sehemu ya uwanja huku kwa mashabiki tupaache sawa.
Sasa hiyo wewe wasema, lakini sisi tunamwamini na ukumbuke kabisa mimi ni mratibu, nashiriki pia kwenye baadhi ya vikao, umeona, kama mkutano mkuu na nini. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo amesema ni vitu ambavyo tayari tushapewa hatua kwa hatua, na kitu kilichochelewesha sana ni kuidhinisha kwa lile eneo. Kwa hiyo hata kama alikuwa na hamu ya kutekeleza ndani ya miaka miwili aliyokuwa ameingia, ilikuwa hawezi kwa sababu ya mazingira yalikuwa yanahitaji kwamba lile jambo sio la jambo lilikuwa la Yanga tu, limegusa hadi serikali. Ndio maana unasikia tumepewa kiwanja, tumeongezewa sehemu ya kiwanja na nani? Na Mheshimiwa Rais. Umeona hilo? Je, hilo zoezi mbona uulizi limeongezwa lini?
Sawa, yani hapo nitaka nikuulize hilo eneo liko wapi? Ni ile ya Kigamboni au ni pale pale Kaunda?
Ni hapa ni pale pale tulikuwa tumezungumzia pale pale, kwani kwa wakati tunaomba tulikuwa tunaomba pale pale nani Jangwani.
Jangwani? Kwa hiyo kuna kuziba ile mitaro ya maji.
Sasa hiyo ni masuala ya injinia atakayechukua hiyo kazi, lakini wewe unachotakiwa kujua kwamba uwanja utakaa pale,
Ndio Kama mnataka mtengeneze uwanja wa juu darajani.
utajua kama ni wa ghorofa wa nini, kwani kuna kitu kinachoshindikana hapa duniani?
Ila nyie mna nani? Mnanongwa nyie.
Nongwa mnaiona kwa sababu ya mafanikio ambayo tumeyapata. Unajua sometimes mtu akiwa na mafanikio watu wanaweza wakasema tu hata kawa yeye ana kawaida yake ya kawaida tu ya kutembea na nini, lakini watu watasema yule analinga. Kwa sababu gani? Ana mafanikio. Kwa hiyo kitu ambacho tutakizungumza leo, hata ninapozungumzia tu swala hili, watu wengine wanakeleka, lakini ukiangalia kitu gani kinachowakera, sababu nazungumzia vitu vya msingi, ni vitu ambavyo tunao, tuna makombe matano, hatuna.
Naye.
Sasa unakeleka nini? Uwanja injinia akasema unajengwa na ni kitu ambacho kitajengwa. Sasa unakeleka nini? Uwanja sio wa kwenu, ni wa kwetu.
Sasa na wao nao lakini
Kwani mimi nimesema juu ya wa kwao? Wa kwao, wa kwao, sisi tunazungumzia wa kwetu.
Sawa. Sasa kuna kitu mashabiki wa Yanga wanaongea sana. Yaani mashabiki wa Yanga mashabiki tuseme na wanachama wanasema kwamba watani zenu Simba sio kwamba wanateswa na wachezaji walionao, lakini kuna vitu ambavyo wanasema haviendelei. Lakini katika mazungumzo yao utasikia wanasema wanamhitaji Mangungu kumuona.
Mimi sidhani kama na authority yoyote ya kuzungumzia habari ya club nyingine. Mimi na authority ya kuzungumzia habari ya club yangu,
Tuzungumze kishabiki sasa, sio kwa wanachama tena.
kwamba ni washauri au nifanyaje. Mimi raha yangu, ngoja nikwambie, mimi raha yangu au furaha yangu ni kuona wanazidi kuteseka hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri tu waendelee hivyo hivyo kusuguana, wamng'oe Mangungu, wang'oane, wafanyaje, safi. Sisi tukija tunachukua ya tano.
Lakini ahadi zinazoendelea hivi sasa ni kuwafunga nyinyi.
Kuna nani?
Simba wafunge nyinyi.
Kwani wakati Mangungu anaingia alisemaje?
Alisema, lakini wakasema wakaja na nani kwamba wanatengeneza timu, walifukuza wazee wote.
Walifukuza, wametufunga, walileta vijana wametufunga, basi wawarudishe tena wazee.
Hawajawafunga lakini bado hawajawafunga.
Si ndio mwaka wa pili unaofuata sasa kikosi kitakuwa vizuri.
Sawa, hamna shida, walete wanaowaweza, hata wakiwaweka wakina Mangungu male Mo nani wacheze. Sawa.
Hawatoboi.
Hii Yanga hivi brother, unaionaje hii Yanga wewe? Juzi tu mtu kakosa alikuwa na kula nyingi tu. Sema tu tukaona sasa heshima ya mtani, hemu ngojea tumpe hizi mbili.
Hizo za ndani.
Ah, hizo mbili tu zinamtosha.
Za ndani. Hivi mnaona yani wewe kwa mfano kama kuna mtu nilimsikia anasema kwamba ile mechi ya kwanza ya Machi 8 Simba alipokataa kuleta timu uwanjani, Simba alikuwa anakula nyingi. Wewe mnazionaje zile anakula nyingi?
Na ana bahati alichomoka pale.
Yaani mnazionaje kama ni nyingi?
Si unapima huko ubora wa kikosi chako?
Ndio zile nyingi sasa.
Sasa kama ubora wa kikosi chako ni mbingu, huyu mwingine ni ardhi, unazungumzia nini?
Lakini bado walikuwa na kikosi
Kwani wakati unampiga tano uwezo wao ulikuwaje?
Haukuwa sawa na wa msimu huu. Uje msimu uliopita.
Sasa haya haukuwa sawa na msimu huu. Msimu uliopita ametupa pointi ngapi?
Hapa pointi ni pointi 4.
Wewe mwenyewe ukumbuke.
Nakumbuka hapa pointi 4 mechi ya kwanza ikumalizika kwa sare.
Haya, msimu huu tuseme huo msimu ametupa pointi 4, si ndivyo? Msimu huu katupa pointi 6.
Pointi 6
Sasa msimu gani ambao alikuwa bora?
uliopita.
Na huu ndio wewe unauita ni bora zaidi ya uliopita.
Sasa wakasema kwamba wanatengeneza timu ije
Sasa huu ndio alikuwa kufungwa nyingi zaidi sasa.
Sasa mnazionaje ni nyingi?
Eh?
Yaani hapo ndo mnatuacha
Ubora wa kikosi.
Ubora tu ama kuna kingine?
Unapima, Hamna jingine, ni swala la ubora wa kikosi. Kwani mpira unachezwa kwingine? Mpira si unachezwa uwanjani? Kwani goli zinapatikana kwingine, si zinapatikana uwanjani? Au umepata fununu ndugu yangu, unajua kuna magoli yanakopatikana?
Kwa sababu
Kwa sababu kama yanapatikana tofauti na uwanjani, na wenyewe si wana uwezo wa kuchukua, wa kwenda kuyachukua hayo magoli kama yapo.
Yaani najaribu kupiga hesabu zangu kwamba Simba imecheza na vilabu vikubwa Angola, wamecheza na watu wa Arabu wakapata matokeo. Sasa mnaposema
Kwenye level zetu bado hawajafika. Hata wangecheza na Brazil wakaifunga, lakini wakija kwetu, yaani watuamshe wakati wote, iwe ni usiku, tukiamka ni nani Simba anakula za kula.
Au kila alichokisema Ahmed Ally Kwamba yani katika timu ambayo inaweza ukacheza nayo ukajiamini na kufunga ni Yanga.
Zipi? Wewe mwenyewe umeona wanaosema ni wenyewe ndo wanasema. Kwa maana nyingine kama anasema anapima ubora, anapima ubora.
Au wazee wanafanya kazi yao.
Sasa yule wazee umesema wewe, kwa sababu mpira hauchezwi na wazee, unachezwa na vijana. Na mimi nakwambia, ndio maana nilikuwa nazungumzia hapa swala la nani, la ubora wa wachezaji na viwango vya wachezaji kwa maana ya mmoja mmoja. Tukia kwenye reality kwamba Yanga ina kikosi bora kuliko timu yoyote, na ndio maana kwa nini nasema kuliko timu yoyote, ndio maana imetoa mataji. Hauwezi ukataa mataji kama hauna wachezaji bora.
Lakini wanasema nyinyi mnatamba ndani tu, huko nje bado sana. Bado sana huko nje.
Sawa. Si msimu unaanza huo. Tutajua huko tunatamba au vipi.
Alafu uzuri mpo wote.
Tuko wote. Kama msimu uliopita. Kwa hiyo mengine yataenda kujulikana.